Niguse Tena sehemu ya 6. Ilipoishia, Samira machozi yalikuwa yanamtoka kama maji, wote tukanyamaza kimya kujua nini kimempata. Mwalimu akaanza kwa kusema, huyu aliyeko mbele yetu ni baba wa alikekuwa mwanafunzi mwenzenu, nadhani wote tunamjua. Endelea. Sasa Samira anahama shule. Kama mwalimu wa darasa sikupenda na nimemzuia sana, ila haikuwezekana. Imenihuzunisha mimi na hata nyie itawahuzunisha, ila ndio hivyo, tumtakie mafanikio mema uko aendako. Nilihisi kuchanganyikiwa baada ya kusikia Samira anahama shule. Akili yangu ilihama kabisa. Nikaanza kujilaumu sana kwa sababu nilijua tu Samira anahama kwa sababu hakutaka kuniona. Mimi na Julie, wanafunzi walitoka kumuaga, kisha akaondoka huku ananiangalia sana pale nilipokuwa nimekaa nimejinamia. Roho iliniuma sana ila sikuwa na la kufanya. Kesho yake ndiyo ilikuwa Jumanne ambapo Julie wazazi wake walikuwa wanasafiri. Niliamka asubuhi nikavaa nguo za kawaida nikaenda kwa kina Julie kama tulivyokuwa tumepanga. Nilipofika getini na kuangalia saa yangu ya mkononi ilikuwa saa 2:30 asubuhi. Kutokana na maelezo ya Julie, nilijua kwa vyovyote atakuwa ndani peke yake. Nilibonyeza swichi ya alarm. Baada ya muda akatoka Julie, alifungua mlango, ila cha ajabu akawa ananishangaa kama vile hanifahamu. Nilimkumbatia, ila yeye akawa kama ananishangaa mpaka nikashindwa kumwelewa. Vipi baby, mbona unanishangaa sana leo alafu mbona hauniruhusu niingie ndani? Unataka kuingia ndani? Kwani si ndio tumepanga hivyo au wapo bado wazazi wako? Julie aliniangalia alafu akanipisha nipite ndani. Nilishindwa kumwelewa, ila kwa sababu nilikuwa na upwiru sana na tamu yake pia. Nilitaka kupoteza mawazo ya Samira, nilijitahidi kumchangamkia. Tulivyofika sebuleni nilikaa kwenye sofa, yeye akakaa kwenye sofa lingen. Tukawa tunapiga stock. Muda huo ameshaanza kunichangamkia, ila alikuwa anaongea kipole kuliko nilivyomzoea. Stori ziliponoga niliamka nikamfuata pale sofani nikakaa naye. Wakati tunaendelea na stori za mapenzi, nilipitisha mkono chini ya sketi yake fupi aliyokuwa amevaa, nikaanza kupapasa mapaja yake nikipanda mpaka kwenye naniliu, nikawa napapasa chupi yake kwenye usawa wa tamu. Macho akaanza kuyalegeza huku na yeye ananishika mgongoni kimahaba, anaachia miguu yake taratibu kuipa nafasi mkono wangu kutalii kule maeneo ya Ibuza. Nilimvua ile t-shirt aliyokuwa amevaa huku na yeye anafungua vishikizo vya shati langu. Baadaye wote huku juu tukabaki watupu. Julie alinisogelea akanikumbatia, lips zetu zikakutana, tukaanza kubadilishana mate. Muda huo naivua ile sketi yake fupi aliyokuwa amevaa, akabaki na nguo ya ndani nyeupe hapo. Ndio mzuka ukanipanda sasa, nikaanza kunyonya chuchu zake huku bado na papasa na niliu yake. Muda huo skini taiti yake nimeishusha kidogo, yeye akawa analalamika tu kimahaba. Yes, yes boy, yes boy, oh, ah, ash. Nilishuka mpaka kwenye mapaja yake nikawa nayalamba kwa ufundi wa hali ya juu. Muda huo navua suruali yangu bila hata yeye kujua. Baada ya hapo nikavua na ile taiti yake. Sasa wote tukabaki kama tulivyozaliwa. Ulimi na lips zangu ziliendelea kutalii kwenye mapaja yake na pembeni ya naniliu kwa ustadi wa hali ya juu, na kuna muda nililamba tamu yake kidogo, alafu nikawa naendelea pembezoni. Hapo nikaona anazidi kuchanganyikiwa. Pale sofani akawa anasema, nigusi tena hapa, ninyonye huku chini, nilambe, naomba nigusi tena. Nilipoona ameshalainika nikarudi juu nikawa na mbusu busu shingoni huku kidole changu cha kati kipo kwenye buyu la asali, akawa anajinyonga nyonga tu pale, alafu nikasimama chini ya yupo sofani nikaweka miguu yake vizuri, nikaingiza mashine yangu eneo husika, na hapo dozi ikaanza. Alionekana kuogopa sana Dunduso siku hiyo, yani alikuwa anashtuka shtuka wakati wa gemu mpaka nikamshangaa. Alikuwa na joto sana, pia alikuwa mtamu kuliko nilivyomzoea. Kutokana na hali hiyo, hata sikuchukua muda mimi nikafunga bao la kwanza. Hivi je, nikipata mimba? Mimba haiwezi kutokea muda wote tunafanyaga. Alafu hujawahi kuongelea hii, leo umekuwaje mpenzi? Njoo banae, niliongea huku na mvuta akaja juu yangu.
Muda huo mimi nimelala sofani, alishika mashine yangu akaiweka kwake ambapo iliingia kwa shida. Ila kadiri tulivyokuwa tunabanjuana ikaanza kulainika. Tulimaliza gemu huku mimi nikiwa hoi, yani nilichoka sana siku hiyo. Julu alikuwa mtamu sana, hata raundi nilikuwa sichukui, napiga bao yani mpaka mwisho wa gemu nilikuwa nimefunga mabao sio chini ya 5. Kesho yake nilikwenda shule ila bado nilikuwa nimechoka sana, hata darasani nilikuwa nasinzia tu. Baadaye muda wa mapumziko Juli alinifuata, aliniita ila nikawa sijamsikia mpaka akasogea na kunishika bega. Nilipogeuka akanipigia magoti akiniomba nimsamehe. Nikusamehe nini? Mbona sikuelewi Juli, amka bana, acha kunipigia magoti. Abasi, najua jana ulikasirika kwa kuja nyumbani na kutonikuta, ila haikuwa kosa langu. Walinilazimisha nikashindwa kukuambia usije. Jana si nimekuja tukapeana mapenzi au unaota nini? Ulifanya mapenzi na mimi jana? Mimi? Juli aliniuliza swali hilo huku anaonekana kushangaa. Itaendelea jamani, naombeni mkasubscribe chaneli yangu ya YouTube.